Naitwa Bakari Ramadhani Kasubi, ni mgombea wa udiwani kata ya Mzimuni kupitia chama cha ACT Wazalendo. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo tarehe 20 mwezi wa 8 2025 nimebahatika kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa na Tume ya Uchaguzi kuwa mgombea katika kata ya Mzimuni. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka sasa, kwa maana zoezi limemalizika kwa salama, lakini pia muda ukifika wa kampeni, kwa maana baada ya kupata uteuzi, na tunaamini uteuzi mara hii tutapata. Tutakapopata uteuzi tutasema vipaumbele vyetu katika kata ya Mzimuni tumekusudia kufanya nini, lakini niseme machache. Mimi tofauti na wagombea walio wengi katika mpaka sasa wanne ambao mimi nimekuwa wanne leo. Mimi ni mgombea ambaye nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, nimesoma shule ya msingi Mzimuni, tofauti na wapinzani wetu ambao wagombea wao ni wapita njia. Kwa mfano, wapinzani wetu wakubwa hapa ni Chama cha Mapinduzi. Wao mgombea wao sio mkazi wa kata hii. Ni kosa kubwa kumleta mtu ambaye anakaa kata nyingine na manispaa nyingine, maanake kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi mgombea anapaswa kuwa ni mkazi wa kata husika, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu CCM amemleta mgombea ambaye hana sifa, lakini ni mgombea ambaye amemaliza miaka 5 iliyopita. Kikubwa tulichopata kutoka kwake ni uongo usiokwisha. Ni mgombea ambaye kila muda anakuwa akituongopea. Tulidhani kupitia kura za CCM za maoni wangetuletea mgombea ambaye kidogo angetupa ushindani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mgombea ambaye hana sifa wala vigezo vya kuwa diwani wa kata ya Mzimuni. Tuna ilani bora nadhani kuliko vyama vyote vya siasa Tanzania. Tuna ilani bora ya chama ya ambayo inatekelezeka, lakini pili sio wana ACT Wazalendo. Maana nitakapokuwa diwani mwezi wa 10 inshallah nitakuwa diwani wa watu wote wa kata ya Mzimuni. Cha kwanza kikubwa nitaunganisha watu, lakini mambo mengine siwezi kuyasema sasa kwa sababu muda wa kampeni bado. Vipaumbele vyetu tutavitaja katika kampeni zitakapoanza tarehe 28. Lakini niseme machache kabla ya tarehe 28. Kikubwa ambacho tumekikosa katika kata yetu, tumekosa vitu vichache ambavyo vinaumiza sana kata yetu. Moja, tumekosa kiongozi diwani wa kuunganisha watu. Chaguzi tatu zilizopita wote mashahidi, kila Mtanzania anajua chaguzi ya 2019 kilitokea nini, uchaguzi wa mitaa, uchaguzi wa 2020 kilitokea nini, uchaguzi mkuu, lakini uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa tena 2024 nini kilitokea? Chaguzi ziliharibiwa. Kwa tunaamini kama haki itatendeka, mimi nitakuwa diwani wa kata Mzimuni Oktoba inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda.